Mambo vipi ladies and gentlemen, karibuni sana. Huu ni ule muda wa kupata updates mbalimbali zilizo trend ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Sehemu pekee ni hapa hapa Simulizi Arena, unapata zile updates zote. Sasa leo niko na update kutoka kwa Harmonize Jeshi. Anasemaje leo? Tunajua huyu ni mzee wa kuchafua hali ya hewa, unaelewa. Swala la mapenzi kiasi fulani kama vile limemvuruga. Kwanzia achane na Kajala. Tunaona mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao. Sasa nikukumbushe tu, juzi hapo alitoka kuandika kwenye Insta story yake na akasema speaking of love, akaandika maneno mengi sana ambayo mimi natamani nikupe tu kwa ufupi. Mengi aliyozungumzia ni kwamba alipoteza muda mwingi sana mwaka 2023 kwenye mapenzi, hela nyingi pia alizipoteza kwenye mapenzi kwa ajili ya kujali ama kumjali mpenzi wake. Ni vitu ambavyo anasema anavijutia sana kuvifanya kwa mwaka 2023. Sasa kilichotuchosha zaidi ni caption, ni Insta story yake ya leo ambayo aliandika sorry, nilisahau. Sipo kwenye mahusiano ila kuna mtu nampenda sana. Akisema yes, namuoa kabisa. Akaendelea kwa kusema she is my dream girl, ndoto yangu. Sasa Harmonize, mbona mwanzoni pia hata Kajala uliwahi kusema she is your dream girl? Tukueleweje Makonde wewe? Anyway, lakini pia akaendelea kwa kusema, akasema ndoto yangu ilikuwa to get married nikishakuwa na angalau vitu vifuatavyo. Akasema cha kwanza pesa, cha pili furaha, cha tatu afya bora, cha nne akaweka nyota ikimaanisha ustaa, cha tano miaka 30 ambayo akasema matured enough, cha sita mwanamke mzuri bila shaka ni yeye. Okay, akaendelea kwa kusema March 15, 2024 natimiza miaka 30 inshallah. Kifupi kabaki yeye tu. Tag this post to the most beautiful Tanzanian girl you know. Unaelewa eh? Kwa hiyo hayo maneno ni kama vile kisirisiri amededicate kwa mtu fulani. Sasa hapo kati pia naendelea kukukusanyia matukio na kukufungulia kodi ya kwamba hapo kati pia alishawahi kuongea kwamba anampenda Hamisa, lakini pia ni kama BFF wake. Tukaona Hamisa kama unfollow Instagram, mara Harmonize kamweka wallpaper ya simu yake, mara dada wa taifa pia akaongea na kusema kwamba Harmonize asiendelee kufanya anavyovifanya kwa sababu anamharibia Hamisa, huku yeye akiendelea kutafuta kitu cha kumfanya aendelee kuwa kwenye chat. Sasa akaendelea kwa kusema pia leo hiyo hiyo baada ya kusema tumtag huyo msichana ambaye tunahisi hii post ni dedication kwake. Watu wengi wamemtag sana Hamisa, wengine wakimwambia Harmonize anachofanya sio sawa na nini, atulize akili, arudi kwenye game, hivi anavyovifanya anajiharibia. Harmonize akaamua kuandika kingine kwenye Insta story yake, akasema pengine mimi ni mkweli sana na nipo open sana, ndio maana inakuwa ni ngumu wengine kuniamini hata nikiwa namaanisha. Mbaya zaidi ni pogo hivyo. Anyways, sio nature yetu tuseme. Dreamed my friend last night and I was so sweet. Hapa Daisy alitamani kusema ya kwamba alimuota huyo msichana pengine. Najaribu kumsemea, unaelewa eh? Lakini akamalizia kwa kusema utasikia kalewa asubuhi hii. Kama kawaida yake tunaonaga kama akilewa basi ndo anaongea ukweli. Kwa hiyo ndio update kutoka kwa Harmonize. Tunajua tunatarajia mengi sana, mengi sana kutoka kwa Harmonize na sakata lake la mapenzi mpaka pale atakapopata mwanamke wa kumtuliza. Nikukumbushe tu, lakini pia nyuma naendelea kukusanyia matokeo na kukukumbusha. Aliwahi kusema ya kwamba kama pesa ambazo ameinvest kwenye mahusiano yake yaliyopita angeinvest kwa mwanamke mwingine yoyote hapa Tanzania, basi huyo mwanamke angekuwa mwanamke mkubwa, mfanyabiashara mkubwa na mjasiriamali mkubwa. Hatuelewi amemaanisha nini. Kwa hiyo amemaanisha ya kwamba Kajala hakuzitumia zile pesa vizuri ama alikuwa anazitumia kwa starehe. Anyways, don't quote me wrong. That's it. Endelea kukaa hapa hapa karibu na Simulizi Arena kwa updates nyingi zaidi.